Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamarin. Tamarin, mazoezi. Katika darasa la saba mara ya mwisho tulisoma kuhusiana na tilka. Tukasema tilka ismu isharatin lilmufrad almuannath albaid. Tilka ni ismu isharatin, ni jina la kuashiria, lilmufrad, kuashiria kitu kimoja, almuannathi, cha kike, albaid, kilichoko mbali. Kwa maana ukitaka kuashiria kwenye kitu kimoja cha kike kilichoko mbali unatumia tilka. Tumefahamiana maustadhi? Asmaul ishara, majina ya kuashiria tuliyosoma mpaka sasa hivi, idadi yake ni ngapi? Asmaul ishara allati qara'naha fi ad-durus al-madiya kam adaduha, majina ya kuashiria ambayo tumeyasoma katika darasa zilizotangulia idadi yake ni ngapi? Naam, arba. Tumesoma majina ya kuashiria manne. Tumesoma hadha, tukasoma dhalika, tukasoma hadhihi, na darasa la mwisho tumesoma tilka. Na haya yote tumeelezea maana zake. Kwa maana hadha ismu isharatin lilmufrad almudhakkar alqarib, dhalika ismu isharatin lilmufrad almudhakkar alba'id, hadhihi ismu isharatin lilmufrad almuannath alqarib, tilka ismu isharatin lilmufrad almuannath alba'id. Na mifano yake tumefahamiana, eh? Na mifano yake ni vizuri kwa mtu kuyapitia hayo yote na awe na mifano. Tumesoma vile vile ma, man, hamza istifhamia. Yani nakusudia kuwatajia mambo muhimu ambayo yanamwajibikia mtu kuyafahamu mpaka hapa tulipofikia, kabla mambo hayajawa mengi. Kabla mambo hayajawa mengi. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Jitahidi sana wakati wote tukiingia darasani hayo mambo umeyapitia, unayafahamu, una uwezo wa kuyatolea mfano. Tumefahamiana, eh? Ndio. Tukasoma mambo ya mubtada na khabar, mubtada na khabar. Tukatoa mfano wake. Mathalan unasema alqalamu maksurun, kalamu ni yenye kuvunjika au kalamu imevunjika. Tumefahamiana? Na mfano wa hivyo albaitu baidun, nyumba iko mbali. Tukasoma mambo ya almudhaf walmudhaf ilay. Almudhaf kilichoegemezwa, almudhaf ilay kilichoegemezewa. Tumesoma, si ndio? Mathalan mtu anasema waladu Zaidin, mtoto wa Zaid. Baitul mudarrisi, nyumba ya mwalimu. Sayyaratul mudiri, gari la mudiri. Almudhafu walmudhafu ilayhi, na mengineyo mengi. Tujitahidi sana tufanyie muraja hayo ambayo tumeyasoma, kwa sababu hakuna jipya katika lugha ya Kiarabu. Ukimsikia mtu anakuambia anajua lugha ya Kiarabu, ina maana haya anayafahamu, yakiwepo haya miongoni mwa anayoyafahamu ni haya. Kama mmesikiliza rududu hizi za juzi za Ustadhi Abdul Fadhl na Abu Idi, miongoni mwa mambo wanaokusema ndo haya haya darasani, sijui mudhafu na mudhafu ilayhi. Mbona wewe ulisema hivi sasa? Almanhajul bahthi, je ni sahihi nini? Ah, hiyo ni sahihi, inafaa ye. Ni haya haya ambayo watu wanajifunza, isipokuwa tu inawezekana yale wanapanua zaidi kuliko sisi, kwa sababu sisi ndo tunaanza, lakini mambo ndio haya haya. Ukisikia mtu ajui lugha, ina maana hizi kanuni ambazo tumezisoma na nyinginezo ambazo hatujazisoma bado anazivunja. Ina maana mtu afanye tatbiki, hazifuatilii. Kwa hiyo tujitahidi yale ambayo tumeyasoma yasipite hivi hivi. Tumefahamiana, eh? Tamarin, mazoezi. Na ndio umuhimu wa hizi tamarin. Tamarin, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike. Zoezi hili inshallah Tujitahidi sisi tulisome, kwa maana kila mtu alisome mwenyewe, kwa sababu zoezi hili ni mjumuiko wa mambo mbalimbali ambayo tumeshayasoma. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukikaa huko nyumbani kwako, kazini kwako, kwenye bajaji, kwenye pikipiki yako ya bodaboda, wakati unasubiria mteja, basi pitia. Tumefahamiana eh? Pitia kwa wewe mwenyewe kusoma. Hilo ni zoezi la kwanza, nakutaka usome na vile vile uandike. Sisi tutalisoma tu, mtalisoma wenyewe. Tumefahamiana mustadhi? Kwa sababu hakuna neno jipya hapa. Hakuna neno jipya au lipo? Lipo. Hadika nini? Hadiqatu tajir. Bustani ya nani? Ya mfanya biashara. Zoezi la pili anasema ashir ila alkalimati alatiyati. Ashir ila alkalimati alatiyati bismi isharatin. Bismi isharatin. Ashiria kwenye maneno yanayofuata kwa jina la kuashiria lilbaid, la yule ambaye yuko mbali. Alafu majina yenyewe akasema dhalika, tilka. Yani hizi sehemu ambazo ziko wazi, eka mojawapo ya jina la kuashiria, ima liwe ni dhalika au tilka, kwa sababu hivi vyote viwili vinaashiria yule ambaye yuko mbali. Kwa hiyo utachagua yule wa kiume, utamwekea jina ambalo la kuashiria ambalo linanasibiana na yeye, na yule wa kike utaweka jina la kuashiria ambalo linanasibiana na yeye. Umefahamu ustadhi? Umefahamu eh? Kwa hiyo zoezi hili inshallah tunaliandika. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Almumarridha, alhadiqa, albatta, almuadhin, annaqa, albayda. Maneno haya ndio maneno mapya ambayo kwenye darasa hili yamezidishwa, kwa maana hayakuwepo kwenye madarasa yaliyopita, lakini kwenye darasa hili imetajwa. Almumarridha ni nani? Nesi au muuguzi, si ndio eh? Alhadiqa bustani, albatta bata, almuadhin, annaqa ngamia eh? Albayda nani? Yai. Kwa hiyo haya ndo maneno mapya, tujitahidi tuyahifadhi. Amechora jedwali, anasema asmaul ishara lilqarib. Asmaul ishara lilqarib, majina ya kuashiria kile ambacho kiko karibu. Akatolea mfano akasema hadha Muhammadun, hadhihi Aminatu. Sawa, ina maana mfano wa juu ni kuashiria kwenye kitu cha kiume ambacho kiko karibu. Mfano wa chini kuashiria kwenye kitu cha kike ambacho kiko karibu. Alafu akasema asmaul isharati lilbaidi, majina ya kuashiria kwa yule ambaye yuko mbali. Dhalika Hamidun, tilka Zainabu. Dhalika Hamidun, tilka Zainabu. Tumefahamiana mustadhi? Mmenifahamu? Kwa hiyo zoezi la kufanya ni hili ni moja tu, zoezi la pili. Hili zoezi la kwanza mtalisoma wenyewe. Ad-darsu thaminu, darasa la nane. Ad-darsu thaminu, darasa la nane. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa as-sifa au an-na'tu. Kuna kitu kinaitwa as-sifa au an-na'tu. Hebu semeni as-sifa. An-na'tu. As-sifa. An-na'tu. Kwa Kiswahili tunasema tu sifa. Sifa ni neno ambalo linatumika kumsifia mtu fulani, sawa ni kwa mema au kwa mabaya, kwa mazuri sawa au kwa mabaya. As-sifa inaitwa as-sifa, au kwa lugha nyingine tunasema an-na'at. Ukiona neno an-na'at, ukiona neno as-sifa, ni vitu viwili, ni maneno mawili, lakini maana yake ni Sifa ni neno ambalo linatumika kumsifia mtu, kama kwenye Kiswahili tunavyosema mrefu, mfupi, mweupe, mweusi. Tumefahamiana eh? Mlevi. Ni sifa hizi. Tumefahamiana eh? Sasa vile vile katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa as-sifa au an-na'at. As-sifa au an-na'at. Tumefahamiana maustadhi? Tuwe makini kidogo. Mfano wa as-sifa. Mfano wa as-sifa. Mimi nasema kharaja almudarrisu at-tawilu. Raaitu rajulan qasiran. Mifano hii miwili inatosha kabisa. Mfano wa kwanza, kharaja almudarrisu at-tawilu, raaitu rajulan qasiran. Raaitu rajulan qasiran. Kharaja almudarrisu at-tawilu. Maneno haya mawili, at-tawilu, qasiran, haya yote yanazingatiwa ni as-sifa au an-na'at. As-sifa au an-na'at ni maneno ambayo yanamsifia muhusika wake. Yani mfano wa kwanza, kharaja almudarrisu at-tawilu, ametoka mwalimu mrefu. Ametoka mwalimu mrefu. Hii at-tawilu ni sifa ya nani? Almudarris, ya mwalimu, sawa? Raaitu rajulan qasiran, nimemuona mtu mfupi, mwanaume mfupi. Raaitu rajulan qasiran, nimemuona mwanaume mfupi. Qasiran ni sifa. Sifa ya nani? Rajulan. Sifa ya nani? Ya huyu mtu, ya mwanaume. Mmenifahamu ustadhi? Mmenifahamu eh? Khairan. Anasema ad-darsu thamin, tulisome ad-darsu thamin. Hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Ismu at-tajiri Mahmudun wasmu at-tabibi Sa'idun. Hadha al-baytu للتاجر وذلك البيت للطبيب. بيت التاجر أمام المسجد وبيت الطبيب خلف المدرسة. لمن هذه السيارة؟ ولمن تلك؟ هذه السيارة للطبيب وتلك Litajiri. Hadhihi sayaratu min al-yabani wa tilka min amrika. Khairan. Tumeshamfahamu as-sifa au an-nat. Mifano yetu ni hii. Kuna maelezo ya ziada hapa, lakini kwa leo tufahamu kuna kitu kinaitwa asifa au an-nat, sifa. Sawa? Ni neno ambalo linatumika kumsifia mtu. Mfano, kharaja almudarrisu at-tawilu, ametoka mwalimu mrefu. Mrefu, at-tawilu ni nini? Ni sifa ya mudarris, si ndio? Almudarris. Raaitu rajulan qasiran, nimemuona mtu mfupi. Mfupi ni sifa ya. Kuna maelezo zaidi lakini sio kwa leo insha Allah. Sisi tufahamu tu leo kwamba kuna kitu kinaitwa asifa au an-nat. Maelezo zaidi ya hapo yatakuja huko katika darasa za mbele. Tumefahamiana mustadhi? Darasa la leo anasema hadha ar-rajulu tajirun, huyu mtu, huyu mwanaume ni mfanya biashara. Wadhalika ar-rajulu tabibun, na yule mwanaume kule ni daktari. Ismu tajiri, jina la mfanya biashara, Mahmudun, ni Mahmudu. Ismu tajiri, jina la mfanya biashara, Mahmudun, ni Mahmudu. Wasmu tabibi, na jina la daktari, Saidun, ni Saidi. Hadha albaytu litajiri, hii nyumba ni ya mfanya biashara. Hadha albaytu litajiri, hii nyumba ni ya mfanya biashara. Wadhalika albaytu litabibi, na ile nyumba kule ni ya daktari. Katika sentensi yetu, maelezo yetu yaliyotangulia ya pili, ismu tajiri Mahmudun wa ismu tabibi Saidun, kuna mudhafun na mudhafun ilayhi. Ismu tajiri, jina la Mahmudun ni Mahmud. Vile vile wasmu tabibi, na jina la daktari Saidun ni Saidi. Tumefahamiana eh? Mzingatieni sana hilo. Hadha albaytu litajiri, hii nyumba ni ya mfanya biashara. Litajiri, lamu almilki, lamu ya nini? Ya umiliki. Tumefahamiana eh? Wadhalika albaytu litabibi, na ile nyumba kule ni ya daktari, lamu almilk. Baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanya biashara iko mbele ya msikiti. Amama almasjid, amama, zingatieni sana hili neno amama, sawa eh? Baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanya biashara amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari khalfa almadrasati, iko nyuma ya shule, nyuma ya madrasa. Khalfa, khalfa. Tumefahamiana eh? Haya maneno mawili, kuna kitu kinaitwa dharf. Dharfu inawezekana ikawa ni dharfu zaman au dharfu makan. Dharfu ni majina ya maeneo au majina ya nyakati, kama unavyosema mathalan mbele, nyuma, juu, chini, kushoto, kulia. Tumefahamiana eh? Haya inaitwa dharf au nyakati au nini? Nyakati. Mtu anasema yauma au leila na nyakati nyinginezo, sabahan, masaan, asubuhi, jioni. Mmenifahamu ustadhi? Haya majina haya, kuna majina ambayo yanaitwa dharf, dharfu zaman au dharfu makan.
Kuna mengine yako mengi sana, lakini moja wapo ya majina hayo ni mfano amama na khalfa, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Haya mawili haya ni dharful makani, yanaingia kwenye dharfu, yani majina ya maeneo. Dharful makani ni majina ya maeneo. Kwa nini yanaitwa dharful makani? Majina haya yamehusishwa, ni maalumu, sio kila jina la eneo. Pasua ni jina la eneo, lakini iliingia kwenye dharful makani. Yani ya makusudio yetu hapa ni yale majina ambayo hayana sehemu maalumu, kama vile mbele, nyuma, juu, chini. Kuna amama, kuna khalfa, kuna tahta, kuna fauqa. Tahta tumeisoma huko nyuma, tahta, tahta, fauqa, qudama. Yako mengi. Jinsi tunavyozidi kusoma kusonga mbele tutayajua zaidi. Lakini moja ya majina ambayo tumeshayasoma, dharful makan, majina ya eneo. Sawa, dhuruful makan, majina ya maeneo. Dharfu ni limoja, dhuruf ni mengi. Dhuruf, dhuruf, dhuruful makan. Wewe ukiona tu dharf, kwa maana ni jina la eneo. Tumefahamiana eh? Majina haya mfano amama, khalfa, tahta, fauqa, kudama na mengineyo, yako mengi, sawa eh? Majina haya siku zote sura yake ni hii kama unavyoyaona, huwa yanafukua ni hivyo hivyo, fauqa, amama, khalfa, haliwekewi kasra, haliwekewi dhamma, kama unavyoyaona hapo, yakiwa yanakusudiwa ni dharful makan au dhuruful makan, majina ya maeneo. Siku zote yanapokuwa sehemu yoyote, sawa eh? Inakuwa ni hivi: amama, khalfa, tahta, fauqa, kudama. Mwisho la nini? Mwisho la fatha. Mmenifahamu mpaka hapo? Yani sura yake ni kama hivyo tulivyoandika hapa: amama, khalfa, tahta, fauqa, kudama. Mmelifahamu hilo mashehe? Mmelifahamu hilo?
Naam.
Eh?
Naam.
Hapa amesema baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanyabiashara iko mbele ya, ametumia neno amama, amama almasjidi, mbele ya msikiti. Mmenifahamu maustadhi? Vile vile akasema wa baitu tabibi khalfa almadrasati, na nyumba ya daktari iko nyuma ya shule. La kwanza kabisa sura zake haya majina sura yake ni kama mnavyoona hapa, huwa mwisho inakuwa na fatha, haibadiliki, iko hivyo hivyo: amama, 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 khalfa, khalfa, khalfa. Mmenifahamu ustadhi? Na vile vile majina haya siku zote yanakuwa ni mudhafun, yanakuwa ni mudhafun, yanakuwa ni mudhafun. Nikisema mudhafun kwa maana huwa yanaegemezwa kwenye kinginecho, yanaegemezwa kwenye, kama hapa aliposema amama almasjidi, amama mbele ya, ina maana kile ambacho kinakuja mbele yake kinakuwa ni nini? Ni mudhafun ilayhi. Kitakuwa kina nini mwishoni? Kasra au kasra, kasra au. Na ndio maana hapa akasema amama almasjidi. Unaweza ukajiuliza hii kasra imetokea wapi? Hiyo kasra imeletwa kwa sababu hilo neno ambalo limetiwa kasra ni mudhafun ilayhi, limeegemezewa. Limeegemezewa nini? Limeegemezewa dharfu zaman, dharfu almakan, yani khalfa au amama. Umenifahamu ustadhi mpaka hapo? Kwa sababu huko mbele inawezekana ni mbele ya nyumba, mbele ya msikiti, mbele yako, sawa eh? Inawezekana mbele yake yeye. Tumefahamiana maustadhi? Eh. Kwa hiyo sura yake huwa inakuwaga tu hivyo hivyo, amama, khalfa, tahta, fawqa, kudama.
Na mengineyo. Umefahamiana maustadhi? Mmenifahamu? Qala liman hadhihi sayaratu wa liman tilka, ni la nani hili gari na ni la nani lile kule. Hadhihi sayaratu litabibi, hili gari ni la dokta. Wa tilka litajiri, na lile la kule ni la mfanyabiashara. Hadhihi sayaratu min alyabani wa tilka min Amrika, hili gari ni kutoka Japani na lile kule ni kutoka Marekani. Tumefahamiana maustadhi mpaka hapo? Darasa hili ni fupi lakini faida zake ndo hizo. Hatujafafanua, hatujapambanua kila kilichopo katika darasa hili. Tumepambanua tu baadhi yake. Tunapozidi kusonga mbele tutakutana na mengineyo inshallah, tutapambanua au tutafafanua. Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Anasema tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Ajib anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yanayofuata. Jibu maswali yanayofuata. Kwa maana maswali haya utayajibu kulingana na kile ambacho tumekisoma. Maswali haya utayajibu kulingana na kile ambacho tumekisoma. Tumefahamiana mustadhi? Kuna mwenye rai yoyote? Naona tuishie hapo ili kesho insha Allah tuje, wa alaykum salam, tumalizie mazoezi. Kuna mtu ana swali?